Mtazamaji wa Global TV Online, karibu kwenye exclusive interview na mama yake na Malcom ambaye ni Sarah Chande. Atatuelezea mchakato mzima utakaofanyika siku ya tarehe 23 katika hospitali ya Muhimbili kuhusiana na zoezi zima la Asante Daktari. Karibu mama Malcom.
Asante sana, nashukuru.
Kiukubwa tulikuwa tunataka kufahamu chanzo cha Asante Daktari, lakini pia kwa wale ambao ndio kwanza wanasikia Asante Daktari, wanataka kufahamu chimbuko, lakini pia wengi wao wanatamani kujua maisha ya aliyekuwa mtoto wako Malcom na changamoto zake mpaka kufikia na yeye kufikia hatua ya kufungua NGO yake kwa ajili ya kusaidia watu.
Ya, asante. Kama mjuavyo, Malcom Al Masoud ndo kijana wetu. Malcom alizaliwa na ugonjwa unaitwa muscular dystrophy, muscles disorder. Muscles zake kwa lugha Kiingereza wanasema muscles disorder, lakini kwa lugha fasaha ya Kiswahili tutasema misuli haifanyi kazi ipasavyo. Misuli badala ya kuimarika inaharibika. Na misuli ndio kila kitu kwa binadamu, sio? Kwa hiyo kama misuli haifanyi kazi inapelekea vitu vingi visifanye kazi. Ndio kutokana na huo ugonjwa ndio ukampelekea mpaka akawa kitandani. Kwa ukamfanya viungo vyake vyote vikawa havifanyi kazi. Ugonjwa ulikuwa unasumbuliwa ni endelevu. Kwa alikuwa kila anapoongeza umri na yeye ndo anapokuwa dhaifu, hajiwezi zaidi. Lakini pamoja na kuwa alikuwa kitandani, lakini yeye alikuwa na imani ya peke yake, alikuwa na anaamini na alikubali sana. Kwake hilo halikuwa tatizo, wala hakuona kama tatizo. Alikuwa ni mtu wa kukubali na mtu wa kushukuru. Kwa alishashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba hayo ndio majaliwa yake, yuko hivyo. Kwa hiyo anafanya nini kuwasaidia watu wengine ambao wana tatizo kama lake, au ndio akaona aanzishe hii nini foundation, Malcom Foundation. Kilichompelekea kuanzisha, alikuwa anafikiria kwamba ana kitu cha kuambia jamii au ana kitu cha kuwasaidia wengine ambao wana tatizo kama hili. Kwa sababu tatizo lake ni ugonjwa wa adimu. Ni kati ya magonjwa adimu ambao yapo, wanapata, tunasema adimu kwa sababu ni watu wachache ambao wanapata hayo magonjwa. Kwa hiyo huenda wako wengi ambao wako na hayo magonjwa lakini walikuwa hawajui kama na hilo tatizo au tatizo linatokana na nini na nini. Kwa yeye alikuwa anatamani awe balozi wao, msemaji wao, wapate kuelewa kuna magonjwa mengine yako mengi ambayo hayatambuliki, lakini na hiyo wake unaotambulika huenda kuna mwingine pia atafaidika kutoka kwake. Kondo ikaanza. Karibuni sana Muhimbili Hospital tarehe 23 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni, Mohans, viwanja vya Mohans pale Muhimbili. Karibuni sana sana sana. Naomba mjitokeze kwa wingi. Ni njia mojawapo ya kumwenzi mpendwa wetu. Kwa wale ambao watakuwa mikoani, tafadhali naomba uende, unaweza kwenda kwenye kituo chochote kilichokuwa karibu yako ukachangia damu. Hata wale ambao Malcom ana rafiki wengi sana, wengine wako nje ya nchi. Hata ukiwa nje ya nchi, ukiweza kuchangia damu nitashukuru. Itakuwa umemwenzi Malcom. Kwa unaweza kwenda kituo chako chochote cha kokote kule ulipo ukachangia damu, utakuwa umemwenzi Malcom wetu the Believer.
Kabisa, amina. Kwa muda mrefu sana Malcom alikuwa yupo kitandani, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema panapostahili. Lakini michakato mingi ya Asante Daktari labda na NGO yake, alikuwa nani anamsimamia, anamfuatilizia kazi zake ili ziweze kufanikisha, maana muda mwingi yeye alikuwa ni mtu ambaye yupo kitandani.
Yeah, kwa sababu ni foundation. Kwa foundation tunajua kuna watu ambao kwenye foundation pia wako ambao wana nani, lakini kuna mmoja ambaye anakuwa Sir Abdulaziz, ambao ni ndugu, tuseme ni kaka wa Malcom, rafiki wa Malcom, ni kaka kabisa wa Malcom zaidi, ambaye yuko naye kwenye foundation.
Kwa hatua nyingi yeye ndio tulikuwa anafanya, kwa sababu kweli sisi tulikuwa ndani. Kuna wakati mimi namhudumia Malcom kama mjuavyo, siku zote niko ndani na Malcom alikuwa kitandani. Kwa hiyo kwa haya yote ni kama vikao vinafanyika sasa, nakuja nyumbani, inabidi kuja nyumbani nani, kwa tunafuata kile mwongozo wake wa Malcom na nini, kwa na sisi tunafuata. Kwa nashukuru, na tulikuwa tuna watu wanaotuzunguka pia, tulikuwa tuna sponsor ambao wanatusaidia. Kwa mfano tangu hii ilivyoanza, tangu tulivyoanza hii nani ya Asante Daktari, tumekuwa na Asas ambao wamekuwa sponsor wetu, wanatusaidia. Asas ni rafiki wa ndugu, tuseme ni ndugu wa karibu wa Malcom, kwa walikuwa wanatusaidia kwa hili ambalo bado wanaendelea kuwa na sisi, wako pamoja siku zote mpaka hii ya kesho. Tunawashukuru sana kwa hilo kwa kweli. EFM tunawashukuru sana sana sana, wako pamoja na sisi, bila kuwasahau Global TV. Tunasema asanteni sana sana sana, mmekuwa karibu na sisi, na wote wanaotukaribisha Clouds TV, wote wanaotusaidia kwa njia moja kuhamasisha watu wasogee kwa karibu waweze kutusaidia kufanikisha hili jambo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.